To my channel. And also press this bell icon.
Yaani sisi tunaongea kwa vitendo. Simba mbovu njoo. Ateba mbovu njoo, Ateba anakuweka. Umeelewa? Jean Charles Ahoua atoi assist. Leo katoa assist ngapi?
Kahusika kwenye goli moja.
Wasisahau.
Goli moja.
So mbili. Zote mbili katoa yeye. Kwani faulo kapiga nani?
Kapiga faulo, kipa kaucheza, kaua assist pale, ila.
Sawa, lakini mimi nahesabu ile ni assist. Haujaguswa na mtu yoyote zaidi ya kipa kupunch. Mimi naangalia upeleka mpira kule. Sawa, lakini magoli yote na maana amehusika yeye, yeye ndo chanzo.
Walisema Fabrice Ngoma hana furaha, kafunga bwana.
Fabrice Ngoma alienda nyumbani akarudi. Ile ni hali ya mchezaji, ni upepo unampitia kila aina ya mchezaji. Na hii ndo unapata scenario ya kwamba Simba na kikosi kipana. Maana yake anayetoka anaingia wote wanakuwa nini? Kiwango kimoja. Alafu unapofanya sajili bora, siku zote unapofanya sajili bora, sajili bora sio yule yule mchezaji anayekuja akupe kitu peke yake. Ila sajili bora huwa zinawaboost hao waliokuwepo. Na sio Fabrice Ngoma. Siku atakayowekwa tena Mzamiru kwenye dimba, anakupa kitu zaidi ya Kagoma. Umeelewa? Si umeona Okejepha alivyoingia, katoka Debora Fernandez kaingia Okejepha. Umeona kuna tofauti katikati? Kagoma kaumia, wakawa wanafurahia. Tayari Kagoma kashaumia. Maana alikuwa anasema Kagoma sio mchezaji wa kumtegemea. Sasa hivi baada ya kuumia wameshangilia kwamba tayari Simba ishapata pengo. Leo kaja nani? Fabrice Ngoma. Kagoma na maana yuko nje sasa anaangalia namba yangu kashacheza nani? Fabrice Ngoma, na akashafunga na akafanya shughuli yake inavyotakiwa. Kwa hiyo naye itabidi apambane. Kwa hiyo hapa ndio unapata timu bora. Anatolewa leo nani Mutale. Anaingia nani? Anaingia Barua. Umeona shule leo ndio kupa tena Barua. Anatoka nani Ateba, anaingia nani? Mukwala. Umeona shughuli aliyokupa Mukwala. Hii ndio maana ya timu bora. Sasa kwa mujibu wa Hashim Ibwe anasema timu yoyote ili iwe kubwa, ionekane kubwa, basi wanatakiwa wamfunge nani? Azam. Sasa mimi nalalaje leo?
Hiyo imedhihirisha pekee kwamba Simba Sports Club ni kubwa kutokana na kauli ya Hashim Ibwe.
Nilishasema mechi ambayo wenyewe wachambuzi wote watabadilika, wachambuzi wa mchongo wote watabadilika, na waandishi watabadilika, watu wa mpira watabadilika baada ya Simba kucheza na Azam. Hii ndio mechi sasa ya watu kujua kwamba Simba wana timu ya aina gani. Anayetoka moto, anaoingia moto.
Bwana, tuanzie hapa. Ateba ni mashine kweli kweli, ile ni mali JB Stinani.
Nilishaongea Ateba ana DNA tatu. Ana DNA ya Latin America. Kuna jina la Lionel Messi mle kwenye kichwa cha Ateba. Ana jina la mtu ambaye alifanya makubwa mpaka sasa hivi anaendelea kufanya makubwa barani Ulaya, Cristiano Ronaldo. Jina lake analo Cristiano Lionel. Alafu ana jina la babu yake Ateba mwenyewe ambaye ni mwamba aliofanya makubwa kwenye mpira wa Afrika akiwa na timu ya taifa ya Cameroon, akiwa anachezea Union Douala. Yaani yule mwamba anapita mule mule alipopita babu yake. Umeelewa? Kwa ana majina matatu, DNA tatu. Ballon d'Or 15 kichwani, Ballon d'Or 9 za Messi, Ballon d'Or 6 za nani? Za Cristiano Ronaldo. Ukijumlisha unapata 10 na ngapi? 15.
Wale wanaomuita Messi wako sawa.
Ana tatizo yule mwamba, yule mwamba ana hatari. Sasa yule mwamba ukitaka kumfaidi yule asisimamishwe namba 9.
Asimamishwe kama nani?
Yaani yule acheze second striker, acheze namba 10. Alafu peleka Jean Charles Ahoua pembeni, upande wa kushoto, alafu pale namba 9 weka Mukwala, anakula mtu 8.
Nane. Lakini leo ni kama walimuandama kweli kweli JB Stinani. Alikuwa faulo nyingi sana.
Tayari wanatumana. Umeelewa? Mpaka hii mechi inatolewa hapa, inapelekwa kule. Yaani wanaenda kuchagua nyumba ya wageni nyingine Zanzibar. Umeelewa? Maana yake haya mambo haya sio ya kawaida kawaida. Wanajua kabisa, na niliwaambia Azam wanajua kinachoenda kumtokea. Sasa ile asipate aibu ndani ya Dar es Salaam kwenye uwanja wake Chamazi, kaamua hii mechi aipeleke mbali. Watu wengi hawakunielewa. Yaani Azam walikuwa wanajua, na nilishazungumza Azam anakufa chuma mbili. Lazima afe.
Ulitabiri vile vile.
Yaani msimu huu Simba hatumwachi mtu. Na ndio maana nikawaambia hii ndio maana halisi ya sanda. Wale waliokuwa wanaongea sanda sanda wajui maana neno sanda. Hii ndio maana ya neno sanda. Nilishawaambia kuru timu zarika turumauti, hawakunielewa. Kila timu lazima itauonja umauti. Ndio maana ya neno sanda.
Kwa hiyo sisi tumetengeneza sanda, tuna maana yetu. Sasa hii ndio maana halisi ya sanda. Hakuna atakayepona hadi huyo mwezi wa 10, hakuna atakayepona.
Hii inatuma salamu GB 64 kwenye ligi tarehe 19. Lakini pia mechi tatu, clean sheet tatu. Musa Camara yuko pale. Wengi wana Simba wengi mnamuita Spider. Nataka kujua asili ya neno Spider.
Spider, umemwona anavoruka? Maana yake zilikuwa zinapostiwa picha za mazoezini Bunju. Watu wakawa wanasema Simba wanaedit, wanamueditia kama wanaeditia makipa wao, lakini yale mazoezi ni uhalisia. Simba mwaka huu tuna benchi la ufundi bora. Mwalimu wa viungo yuko vizuri. Si umeona wachezaji Azam wanaanguka anguka ovyo, wanagonga, ukigonga kwa mchezaji wa Simba lazima wewe uende chini. Hivi wewe kile kikanyago alichokipata Debri Fernandez alivyokanyagwa na yule Mlibya, kama angekuwa mchezaji wa kawaida kawaida, mwalimu wa fitness hayuko vizuri kimazoezi, ilikuwa kwisha habari yule. Lakini umemwona yule karudi uwanjani anaendelea. Ateba jinsi alivyokanyagwa leo, mwalimu kaamua ngoja nimpumzishe bwana mdogo. Sawa eh? Mukwala afanye nini? Aingie. Mwalimu wetu head coach wa benchi la ufundi ni bora. Ukija mwalimu wa viungo ni bora. Ukija mwalimu wa makipa ni bora. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu msaidizi ni bora. Kwa hiyo walimu wote benchi la ufundi. Hakuna mwalimu mwenye miaka 45, ni 43, 42, 41, 40, 39. Mtu mzima pale ni Matola tu ambaye ndo mshauri wa walimu wote. Umeelewa? Lakini benchi la ufundi lote ni miaka 43 kurudi chini. Kwa hiyo tuna benchi la ufundi msimu bora. Kwa hiyo umeona ile maana ya neno spider, the way anavyoruka, umeona nani saving anazozifanya. Angalia the way alivyoruka, angalia ile shoot aliyopiga Faisal. Ule kaugusa kidogo ndio kaenda ukagonga besela, asingeugusa ule ilikuwa ni kamba. Umeelewa? Kwa hiyo angalia urukaji anaoruka hapo, angalia akifika chini abwagiki kama mzigo yule. Yule akibwagika unajua anabwagika na mikono, miguu. Umeelewa? Hapo anakaa kama spider. Ndio maana akaitwa nani? Spider. Tunamaanisha hapo leo unakuja unamfananisha yule tuna golikipa yule wa kijani na njano.
Nataka mshale.
Mdaka mishale. Sasa watu wanadaka bunduki sasa hivi, yani risasi. Yani bullet, watu wanafanya nini? Wana sketch up.
Huyu Camara anadaka bunduki.
Huyu anadaka bullets. Risasi anazidaka.
Bana, nimeshuhudia baadhi ya mashabiki upande wa pili wanasema lile goli la Ateba ni offside bwana.
Goli la Ateba si imechorwa pale leo. Azam amenifurahisha leo. Engo zao zote zimekaa vizuri. Baada ya uchambuzi kila kitu kikuja kuwekwa hadharani. Ateba yuko huko mpaka mpira unapigwa. Sheria ya offside iko hivi. Offside, mpira unapotoka kwenye mguu, mchezaji akiugusa, mwenye mpira akiugusa tu ule mpira, wewe ukishaanza kukimbia hata kama mpira hujafika, ukishatoka tu kwenye mguu, offside hamna. Sema sasa speed ya Ateba. Ateba ana speed sana. Ndio maana akawa amewaacha wachezaji wa nini wa Azam. Alafu ule mwamba ana nguvu. Sio kwamba imetangulizwa tu akaenda akafunga.
Mabeki pale
Umeona? Kaweka mpira kifuani kaingia nao. Mabeki wanne wote kawazuia. Yaani wewe jamani Drogba mtupu. Wote kawazuia. Wamekuja kawatisha, kaitoa na mguu wa kulia kaileta kwenye kushoto. Piga mashine. Umeelewa? Kwa hiyo tuna striker. Ndio maana nikawaambia msikilizeni GB anaongea nini. Niliongea takwimu za Robertinho, wengi walikuwa hamjui Robertinho. Mimi nafuatilia wachezaji. Umeelewa? Ateba takwimu zake ndani ya misimu mitatu, mechi 48, goli 40. Wao wanaangalia takwimu za nusu msimu aliyotoka Union Douala anaelekea wapi? Lakini wakati anatoka Union Douala alikuwa ni nani? Alikuwa ni mfungaji bora. Msimu wa kwanza anaingia Union Douala alikuwa anapandishwa, alikuwa nini? Alikuwa mfungaji bora namba 2, goli 19, 16. Msimu wa pili yeye ndo top scorer ndani ya Union Douala, goli 19. Anatoka pale anauzwa anaenda USM Alger. Anafika USM Alger hajatumika kama namba 9. Alikuwa anatumika kama second striker au anacheza kiungo mshambuliaji upande wa kushoto. Yeye ndo akawa top nusu msimu, anakuwa top assist. Assist 8, anamaliza na goli 3. Mechi 14. Ukijumlisha na mechi za kule jumla mechi 48. Goli 40. Unafikiri striker ni striker wa aina gani? Sasa wachambuzi wa mchongo wanachukua takwimu ya miezi mitatu. Mchezaji angalie kwa takwimu ya miezi mitatu. Sisi watu wa mpira huwa tunaangalia 2 years back, previous, two previous nini? Year.
Na hii ni mechi yake ya kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, anafunga. Inatoa picha gani? Inatuma habari gani kuelekea mechi zinazofuata?
Mechi yake ya kwanza ya ligi goli 1. Mechi yake ya kwanza ya kirafiki Unakumbuka tumecheza na nani?
Ilikuwa ni Al Hilal.
Al Hilal kafunga, si ndio? Umeelewa? Kwa kila mechi anafanya nini? Anafunga.
Kaja Al Hilal Tripoli kapiga.
Kapiga. Na leo hii kapiga. Ina maana kila mechi anafunga. Kasoro ile mechi ya ugenini tu, tulikuwa ugenini mechi bila bilisha bila bila. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida kawaida.
Mnawalinda?
Umeelewa? Uongozi wangu, uongozi wa mwaka huu unasikia Jibia anaongea nini, mashabiki wanaongea nini. Na ndio maana niliwaambia mimi jamani, Simba haina muunganiko, Simba mbovu, Simba wachezaji wake bwana mdogo yule, bwana mdogo wa timu ya kijani na njano kawaita wachezaji wetu panyarodi. Sasa ile ndio heshima. That's why I told you. Sawa, Simba always ni materialist team. We going to prove by using what? By using action. Sisi huwa tuna prove kwa matendo. Matendo ndo yale. Wewe ukiongea sisi tunakuja tunakushughulikia. Hashim Ibwe kaongea tangu juzi jana, kaongea sana. Umeelewa?
Mmemjibu kwa maneno.
Sisi tunamjibu kwa matendo. Nilimwambia Hashim Ibwe tutakushughulikia. Na bahati nzuri kitanda kakichagua mwenyewe, nyumba ya wageni kaichagua mwenyewe. Kaona hawa akija nyumbani kwangu atanizalilisha. Bora nichague nyumba ya wageni, kachagua visiwani, sehemu yenye baridi, sehemu yenye upepo mzuri. Na sisi tukaenda tumemshughulikia kule kule. Kala chuma hizo.
Chuma mbili
Kwa hiyo sisi tuna prove kwa matendo. Ndio maana nikawaambia kuna there are two types of team. Umeona, kuna materialist team, alafu kuna nini? Kuna idealist team. Idealist team ndo kama ile ya jana uliyoiona inacheza. Wanaondoka kiidea idea, tunaenda kushinda 5, tunaenda kumfunga nani wale?
Ken Gold.
Ken Gold 5, mwisho wa siku amepata kigoli kingapi? Kimoja. Tena mechi sare. Hizi ndo idealist team. Azam ni idealist team. Yaani wanaishi kwa idea, everything by face. Lakini Simba ni materialist team. Everything by practical. Yaani sisi tunaongea kwa vitendo. Simba mbovu njoo.
Unapiga.
Ateba mbovu njoo, Ateba anakuweka. Umeelewa? Jinchazi Ahoua, atoi assist. Leo katoa assist ngapi?
Kahusika kwenye goli moja.
Wasisahau.
Goli moja.
So mbili. Zote mbili katoa yeye. Kwani faulo kapiga nani?
Kapiga faulo kipa kaucheza kau assist pale. Ila
Sawa, lakini mimi nahesabu ile ni assist. Haujaguswa na mtu yoyote zaidi ya kipa kupunch. Mimi naangalia upeleka mpira kule. Sawa, lakini magoli yote na maana amehusika yeye, yeye ndo chanzo.
Walisema Fabrice Ngoma hana furaha, kafunga bwana.
Fabrice Ngoma alienda nyumbani akarudi. Ile ni hali ya mchezaji, ni upepo unampitia kila aina ya mchezaji. Na hii ndo unapata scenario ya kwamba Simba ina kikosi kipana. Maana yake anayetoka anaingia wote wanakuwa nini? Kiwango kimoja. Alafu unapofanya sajili bora, siku zote unapofanya sajili bora, sajili bora sio yule yule mchezaji anayekuja akupe kitu peke yake. Ila sajili bora huwa zinawaboost hao waliokuwepo. Na sio Fabrice Ngoma. Siku atakayowekwa tena Mzamiru kwenye dimba, anakupa kitu zaidi ya Kagoma. Umeelewa? Si umeona Okejepha alivyoingia, katoka Debora Fernandez kaingia Okejepha. Umeona kuna tofauti katikati? Kagoma kaumia, wakawa wanafurahia. Tayari Kagoma kashaumia. Maana alikuwa anasema Kagoma sio mchezaji wa kumtegemea. Sasa hivi baada ya kuumia wameshangilia kwamba tayari Simba ishapata pengo. Leo kaja nani? Fabrice Ngoma. Kagoma na maana yuko nje sasa anaangalia, namba yangu kashacheza nani? Fabrice Ngoma, na kashafunga na akafanya shughuli yake inavyotakiwa. Kwa hiyo naye itabidi apambane. Kwa hiyo hapa ndio unapata timu bora. Anatolewa leo nani Mutale. Anaingia nani? Anaingia Barua. Umeona shule leo ndio kupa tena Barua. Anatoka nani Ateba anaingia nani? Mukwala. Umeona shughuli aliyokupa Mukwala. Hii ndio maana ya timu bora. Umeelewa? Hii ndio maana ya timu bora. Kwa hiyo sajili bora ndizo zinazoenda kuboost wachezaji ambao waliobakia ndani ya nini? Ndani ya club.
Pamoja na wachezaji wazuri lakini bado mnaongeza Elie Mpanzu, mna hajambo gani?
Yani hapo bado. Umeelewa? Sisi hatutaki ile habari umeshinda mechi. Yani jini katoka alafu mganga chali kiti naye chali. Sisi tunataka jini likitolewa kiti anacheka, mganga naye anafanya nini? Anacheka. Ndio tunachokitaka. Ndio maana tunaongeza vyuma. Kwa sababu tunajua wana tabia hawa ya kuwatengeneza tengeneza nani? Wachezaji wetu. Kwa hiyo sasa wewe unamloga hivi sasa hivi Simba unamloga nani?
Hakuna anayelogeka bwana.
Nani unamloga? Umeelewa? Ukiloga umeloga Kagoma, kaumia tayari kuna Ngoma. Ukiloga Ngoma Kagoma anarudi au Mzamiru yupo. Kuna Okejepha. Umeelewa? Ukiloga Debora Fernandez Okejepha kaingia. Ukiloga Jinchazi Ahoua tayari anatoa Jinchazi Ahoua anaingia Awesu Awesu. Umeona fundi ule? Yaani ule ndo master pass of Tanzania na East Africa.
Nice.
Nipe nikupe, yule ndo maestro. Yaani yule timu ishashinda tayari. Si hatutaki atoe assist, hatutaki nini. Ule ufundi tu pale katikati. Umeelewa? Hii ndio Simba tunayoitaka sisi. Umeloga Camara, kuna Manula naye anasubiria namba. Siku atakayowekwa Manula, unaweza ukashangaa ukasema Manula ni bora kuliko nani?
Utashangaa tena Manula bora kuliko yule.
Umeelewa? Na jini la Kiarabu nalo tayari lishaanza mazoezi madogo madogo, nalo lipo. Si umeelewa?
Alienda
Na tayari kuna Mpanzu yuko juu ya jukwaa anangoja atolewe mtu pale, anatolewa nani? Sasa ukileta ujinga unakatwa, anaingia Mpanzu. Na tayari watu wako kwenye mazungumzo tena ya nani? Kizumbi. Tayari Faisali naye sisemi.
yani wana Simba.
Umeelewa? Disha dogo Faisali naye sisemi. Umeona shughuli hiyo? Kwa hiyo tayari watu, kila mchezaji anakuwa na tension. Pale ndo unapoenda kupata good commitment, kwa sababu mpira wa sasa ni vitu vitatu. Mpira sasa hivi ni commitment, space na nini na time.
Space.
Ila time na space hivi haviwezi vikafanikiwa kama commitment haijakuwa good. Kwa you must have good commitment so as to get what? Sawa? To get what? Good time management. Na vile vile space creation na space use. Si umeelewa? Hiyo ndo Simba msimu huu. Sema kwamba wale CBE wale kama tungecheza sisi ma influencer wa Simba tungefanya nini? Tungewafunga, hajajakosea.
Kwa maana kwamba pale akai GB 64 Mzaramo Kisugu.
Kwani sisi tunachezaga kwenye matawi yetu? Si kuna mashindano ya mabonanza yale ya matawi. Sisi tunacheza, Mzaramo anacheza namba 9. Mimi nacheza namba 9. Karume Unstoppable. Kwa hiyo tuko vizuri, yani mpira tunaujua sisi. Hasa wewe unakikuta kijitu kina miaka 27. Kilitakiwa bado kiwe kinacheza mpira, alafu kinauzungumza mpira. Wewe mpira utaujua wapi? Mpira unazungumzwa na watu waliocheza mpira. Na ndio maana leo ukienda Uingereza, ukiangalia mtu anayechambua mpira sehemu ya mastreka anakuwa Michael Owen. Umeelewa? Ukija sehemu ya viungo utamkuta Paul Scholes. Sky Sport hiyo. Ukija upande wa mabeki utamkuta Rio Ferdinand. Watu wamefanya makubwa, utamkuta Lampard, kina Gary Neville. Ndio watu wanaochambua mpira kwa sababu wamefanya makubwa kwenye mpira wa dunia. Sasa wewe mtu ana miaka 27, 26, eti anachambua mpira, umecheza mpira wapi? Ndio matokeo yake ndio haya. Wanakuambia Simba haina muunganiko, Simba mbovu, Simba wachezaji wake bwana mdogo yule, bwana mdogo wa timu ya kijani na njano kawaita wachezaji wetu panyarodi. Sasa ile ndio heshima. That's why I told you. Sawa, Simba always ni materialist team. We going to prove by using what? By using action. Sisi huwa tuna prove kwa matendo. Matendo ndo yale. Wewe ukiongea sisi tunakuja tunakushughulikia. Hashim Ibwe kaongea tangu juzi jana, kaongea sana. Umeelewa?
Mmemjibu kwa
Sisi tunamjibu kwa matendo. Nilimwambia Hashim Ibwe tutakushughulikia. Na bahati nzuri kitanda kakichagua mwenyewe, nyumba ya wageni kaichagua mwenyewe. Kaona hawa akija nyumbani kwangu atanizalilisha. Bora nichague nyumba ya wageni, kachagua visiwani, sehemu yenye baridi, sehemu yenye upepo mzuri. Na sisi tukaenda tumemshughulikia kule kule. Kala chuma hizo.
chuma mbili
Kwa hiyo sisi tuna prove kwa matendo. Ndio maana nikawaambia kuna there are two types of team. Umeona, kuna materialist team, alafu kuna nini? Kuna idealist team. Idealist team ndo kama ile ya jana uliyoiona inacheza. Wanaondoka kiidea idea, tunaenda kushinda 5, tunaenda kumfunga nani wale?
Ken Gold.
Ken Gold 5, mwisho wa siku amepata kigoli kingapi? Kimoja. Tena mechi sare. Hizi ndo idealist team. Azam ni idealist team. Yaani wanaishi kwa idea, everything by face. Lakini Simba ni materialist team, everything by practical. Umeelewa? Hii ndio maana timu bora. Kwa hiyo sajili bora ndizo zinazoenda kuboost wachezaji ambao waliobakia ndani ya nini? Ndani ya club.
Pamoja na wachezaji wazuri lakini bado mnaongeza Elie Mpanzu, mna hajambo gani?
Yaani hapo bado. Umeelewa eh? Sisi hatutaki ile habari umeshinda mechi, yaani jini katoka alafu mganga chali kiti naye chali. Sisi tunataka jini likitolewa kiti anacheka, mganga naye anafanya nini? Anacheka. Ndio tunachokitaka. Ndio maana tunaongeza vyuma kwa sababu tunajua wana tabia hawa.